Akizungumza katika mafunzo ya stadi za maisha na umiliki wa rasilimali kwa vijana, amesema ni vyema taaluma wanazopatiwa vijana kuzitumia kwa lengo la kujikwamua na ukosefu wa ajira. Amesema baadhi ya vijana hushindwa kujitambua na kusababisha kujiingiza katika matukio mabaya ikiwemo ubakaji na udhalilishaji, licha ya kuwa zipo fursa nyingi za kuwajengea maisha yao.
Kujitambua katika hali ya juu kwamba wewe unajua mimi una ujuzi wewe mwenyewe kwamba mimi ninajitambua. Mimi lengo langu moja, nisome. Nikisha kusoma nitafanya kazi. Nimekosa kazi serikalini, lakini nitajiajiri mimi mwenyewe na nitaajiri wengine na nitasaidia jamii yangu moja, mbili, tatu.
Akitoa mada ya ulemavu na haki za binadamu, kaimu mkurugenzi wa Umoja wa Watu Wenye Ulemavu ndugu Muhammad Abdallah Muhammad amesema ulemavu ni sehemu ya pili ya maisha ya mwanadamu, hivyo jamii inapaswa kubadili mtazamo na kutanguliza utu kwanza.
Sema la mwanzo la kuangalia ni utu, kisha ndio ulemavu ufuatie. Imetokea mara kadhaa mtu umemuona kasimama kwa sababu labda ni mlemavu wa uoni, wewe unamshika mkono, twende twende, unataka a. La mwanzo muulize, unahitaji msaada wowote nikusaidie? Asema ndio nahitaji. Swali la pili, msaada gani unaona utakufaa? Sio kwa sababu wewe unaona yeye haoni, ukahisi unajua anachokihisi yeye au anachokihitaji yeye. Hapana.
Wakiwakilisha kazi za vikundi, baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wamesema kukosa ushirikiano na miundombinu isiyo rafiki imekuwa ni kikwazo kwao.
Wale walemavu, kwa maana inawezekana kutokuwepo kwa miundombinu ikawasababisha wao baadhi ya mambo wakashindwa kuyafanya.
Nikiripoti ni Bahatu Ahmad wa ZBC.